Tangia chanjo ikuje. Tangia Na hisia ilikuja zamani.
Chanjo ije. Juzi, siku zimepita mbili sasa.
Siku, Wakenya wanazidi kuzungumzia swala nzima
Yesterday but one usiku. Yes. La chanjo kufika hapa nchini pamoja na corona.
ya COVID. Lakini kuna wengi walikuwa wanauliza jana, napita nauliza, Atea, juu sasa mnatuambia chanjo imekuja, ukichanja Wakenya na mipaka yetu itachanjwa?
Exactly. Nimesikia kweli pia mimi hizo zote watu wanalalamika.
Ati Tanzania tunasikia kumeharibika.
Huh?
Eh?
Watu wanasema mbona tumeacha mipaka yetu iko wazi ilhali wenyewe ati tunajaribu kujikinga na kujitunza. Inakuwa kama tunafanya kazi bure because bado kuna wageni ambao wanaingia. Na watu pia wanazungumza Atea. Wanasema tukiangalia haya mataifa mengine, the first world countries ambazo tunapenda siku zote kuzitaja, mataifa ambayo yalishaendelea. Hamna siku ambayo mataifa haya huogopa kutunza watu wake. Ikifikia ni swala zima la mipaka, utasikia mara moja wameambiwa hatutaruhusu wageni kuingia, hatutaruhusu wakazi wetu kutoka kwenda kwingine. Mbona kidogo sisi mipaka yetu?
Cha kimsingi ni kwamba serikali na isikie kwamba wameng'ang'ana kuleta chanjo. Hatukatai, tunapenda majirani, ndugu zetu wa Tanzania tunawapenda, Waganda tunawapenda. Tuliona wakati tu ilianza ikasemekana Kenya ndio kuna corona, tuliona vile Wakenya hata madereva wa trucks walihangaishwa mipakani huko kuingia mataifa jirani.
Walihangaishwa, walihangaishwa sana.
Wakati umetimu pia Kenya, serikali, idara ya uhamiaji, mchunge pia wa Kenya. Manake mimi nimeona ikifika saa 3 hii town Melody, Nairobi watu hawako. Town siku hizi hata hakuna mtu anaweza shikwa ati hajavalia mask. Wakenya wanajaribu sana kujilinda, especially Nairobi. Sizungumzii watu wengine. So na serikali nayo mipaka yetu Melody, japo tumepata chanjo, walinde mipaka, kukue masharti ya kazi kidogo.
Ando hao ndo diplomacy.
Hmm?
Hao ndo diplomacy hiyo.
Hey.
Ha? Tunaishi kwa amani na undugu na kufanya biashara pamoja.
Alafu lakini mipaka yetu
Wajua tunahitaji tomato kule, tunahitaji vitunguu.
wapi? Wapi?
Eh? Wajua kuna mambo mengine tunapata kutoka kwa mataifa mengine, mataifa jirani.
Wapi? Tunajua kwamba
Wafanyabiashara wanahitaji tomato na vitunguu.
tomato tutapata, kitunguu tutapata, lakini corona tuzuie, tuzuie.
Tusipate, tuzuie corona.
Manake ndugu zetu wa Tanzania tunajua yaliyo tuliyopitia juzi ndio yamewafika. Wanasema si sisi kwamba taarifa huko si nzuri, sio? So tunasema tu mipaka yetu, wale wanaopakana na Tanzania, wale wanaopakana na Waganda, tuendelee kulinda.
Ni, Tuwe makini, tuwe makini.
Yes.